Sana jirani na jirani, wazee wawili wanafahamiana.
Mhm. Mm.
Anajua mzazi ana watoto wanawake mmoja, jirani mmoja ana watoto wanawake zaidi na mwingine ana watoto wanaume zaidi, anamtuma.
Mm.
Wewe kama wewe msikilizaji wetu wa 94.9 unaotufuata kupitia Radio Black FM. Aha. Umuhimu wa mwanamke ni upi katika mazingira ya mwanamke au katika maisha ya mwanamke?
Mhm.
Sisi ni wanawake, acha tumwachie babu kwa uchache kidogo kama sekunde 5 vile, ili utuambie umuhimu wa mwanamke ni upi, alafu tunarudi tena mjengoni.
Mm.
Nashukuru sana kupata neno kwenu.
Mhm.
Umuhimu wa mwanamke ni marefu, sio madogo, ni marefu kabisa.
Mm.
Kwanza unapokuwa na mwanamke aheshimishe familia, na mwanaume afamanishe familia ya mke wake.
Mm.
Umuhimu kabisa ni kukaa bila mambalumbalu, kuelewana ndani ya ujumba,
Mm.
na usikose kuomba ruhusa unapotaka kwenda mahala.
Mhm.
Ndio muhimu mkubwa huo.
Mm.
Usiendeende tu ovyo ovyo, japo ni kwenu, japo ni wapi, lakini mwambie mume wako, bwana, leo mimi nitaenda mahala, na kikwambia usikawie, na usikawie kabisa. Ndio muhimu huo mkubwa, najua hiyo.
Naam, alafu kitu kimoja nataka nikuulize babu. Zile enzi za zamani hapakuwa tuseme hapakuwa telefone, hapakuwa yani kumjulisha mwenzako kama mume wako kama mchumba wako. Alafu umepata dharura, mume hayupo, iko safarini. Je, umefisha wazazi wako? Je, hapo wewe mama muolewaji uko tayari kwenda kwenye mazishi ya mzazi au mpaka siku mume atarejea penye upo?
Kwa kweli ndio ilikuwa heshima kubwa hiyo.
Mm.
Hauwezi kutoka kabisa, hata ni mama hata ni baba, bwana, kumsubiri kwanza, hawezi kutoka kwanza kule kule kwenu tu, ukikuona mwenyewe umekuja, watakuuliza sasa umekuja kwa ajili ya aje?
Yaani hauna ruhusa, huwezi kutoka. Mm. Wanakushwania.
Watakushwania kabisa. Kwanza onyesha cheti cha ruhusa, nakwambia urudi.
Mhm. Mm.
Huenda wakwe kule walikuwa na nia mtakuja pamoja na mume wako, alafu umekuja mwenyewe, haiwezekani kabisa
Mm.
Mzazi anafariki alafu unasubiri ruksa.
mtaki. Hiyo kweli kabisa.
Na vile vile unasema hivyo kila kitu ni ruksa. Wewe kama vile mtoto anaugua, alafu umpeleke hospitali. Je, unasubiria ruhusa ya mume mpaka umtafute kwenye simu ili umwambie napeleka mtoto hospitali?
Ya ugonjwa na kifo ni tofauti, tofauti kubwa. Ya kifo kabisa kusubiri kabisa hapo hapo.
Eh.
Naam, ndio heshima na ndio dini. Naam, kwa
Ya
Juu
sisi.
maradhi.
kifo anakuwa ashakufa huyo mtu, lakini maradhi ni kingine kitu.
Naam, naam. Ndio, ndio, ndio. Hiyo kweli.
Yaani enzi zilizopita na enzi ya sasa, utofauti ni upi kwa sisi wanawake?
Mm. Mm.
Utofauti kwa kweli inakuwa hamna heshima.
Mm.
Hata wanamume wenyewe hawana heshima.
Mm.
Inakuwa ni vurugu. Lakini tunaenda hivyo hivyo. Yaani kila kitu na wakati wake.
Yaani kila kitu na wakati.
Unasikia kama chanzo sio sisi na wanaume wakichangia.
Na mwanaume akichangia naweka pamoja. Wote namna moja tu.
Kivipi?
Eh.
Kivipi? Kivipi?
Kwanza unapooana hapo unapoolewa,
Aha.
Aha.
kwa kweli haulizi jirani.
Aha.
Mm.
Na zamani ilikuwa nauliza jirani kwanza tabia.
Mm.
Watu wa leo wanaoa sura tu.
Kama ninavyojua babu, zamani ilikuwa kwa mfano wazazi wa mwanaume ndio wanaenda kumchagulia mchumba mtoto wao.
Yaani uzuri. Naam.
Yaani unakutana hata hamjui huyo mchumba mwenyewe.
Hayo hayakuwa zaidi.
Ehe. Mm.
Ila sasa jirani na jirani, wazee wawili wanafahamiana.
Aha. Mm.
Anajua mzazi ana watoto wanawake mmoja, jirani mmoja ana watoto wanawake zaidi na mwingine ana watoto wanaume zaidi, anamtuma katika wale watoto wanawake, kuna wafupi, kuna warefu, kuna wembamba, kuna nene hapo, chagua mmoja anayetaka.
Mm. Mm. Mm.
Akishampata anakuja kumwambia babake, nimepata fulani pale katika wale watoto wa kike.
Eh.
Hapo mzee na wazee wawili wanafanya mambo yao.
Mm.
Na vile vile hapo wazee wawili wanafanya mambo yao, lakini hii karne ya sasa watoto wenyewe kwa watoto wanakuwa walishaingiana kwenye mahusiano ya mapenzi, lakini zile enzi zinakuwa hivyo, na uchumba wa zamani na uchumba wa sasa ni uko tofauti.
Mimi naweza nikasema uchumba wa sasa ndio mzuri, maana we mwenyewe unajichagulia kwa ule mwenye unampenda kuliko ule wa zamani mpaka mzazi akuchagulie.
Kweli.
Mhm.
Na hapo kuna kituko hapo bwana.
Aha, tupe basi hicho kituko.
Unaamini umeyapata?
Aha.
Yaani umeyapata kwa leo hii? Nakuuliza, umeyapata?
Sijayapata basi tuhabarishie basi.
Tunasubiri.
Asante sana. Kwa leo unajua mama harusi kaibiwa.
Mm?
Eh?
Kweli kabisa.
Kaibiwa kivipi?
Naam, ndio yale yale uliosema tanguliza kwamba utofauti wa zama hizo nani
Mm.
Za zamani na za sasa.
kuolewa na hivi sasa. Nake mtoto wa kike alikuwa anapendana na mwenzie na kajitokeza nini bila nini uwizi, akajitokeza mfahamu kwa kuoa kabisa, lakini wazazi wakamkatalia.
Mhm. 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 Mhm.
Walipomkatalia wazazi wakataka aolewe na wenyewe wazazi
Mhm.
Wenye wanataka.
wanayemtaka, basi akawategeza.
Naam.
Akakubali, lakini shingo upande.
Mhm.
Unajua watu wanaoa, wale wanaoa kisha wanakuja kuchukua mama harusi kwenye salo huko salon, ndio
Ndio.
Yes.
ulitokea mkasa huko.
Mm.
Akaelewana na yule, unajua ni mambo ya simu, yule alikuwa wake, akaelewana naye, nitakapokuwa salon uje haraka na
Mm. Aha.
Uje
gari mchukue
Mhm.
yani amtoroshe.
amtoroshe. Wakakubaliana hivyo.
Mhm.
Sasa ndio anaonyesha kwamba nini, Waswahili wanasema wawili wakipendana achana nao.
Mhm. Mhm.
Kabisa.
Ipo hiyo yani.
Shika jembe ukalime.
Ukalime sawa sawa.
Kama vile wandugu wakigombana, shika jembe ukalime,
Kabisa.
Wote
maana saa watapatana, we hautakuwa.
kweli kabisa.
Na vile vile babu, pana ugisi umezungumzia, pana imefikia wakati enzi zile zilizopita, nasikia eti kama wazazi wamechaguliana, amemchagulia mchumba, alafu ule hakuwa ule mwanakaka amekuwa anajua kama ule msichana ndio atamuoa.
Naam. Naam.
Kuja ile saa anakwambia anataka kumfichua hivi, anaona sura ingine. Babu amekwambia mimi sioi tena.
Na kuna kingine nimekiona live kabisa.
Mm.
Huyo bwana harusi alitoka Amerika, eh? Wakati nani hii mkubwa ndio anataka kuolewa, anatakiwa aolewe.
Mm-hmm.
Mkubwa ikawa ametoroka, yani hakupenda kumpenda mchumba.
Naam.
Na ile ile siku ya harusi ndio aliyetoroka. Alipotoroka, wazazi wakasema hapa, hii chance kweli tutaipita kweli hii bahati?
Wazazi watapeli, wapenda mali.
Haiwezekani. Wakampanga panga mdogo mtu, mdogo mtu akaingia pale. Alipoingia pale mvaa shungi, kuja kumfunua, na bwana harusi anakuja kumfunua mama harusi, anakwambia ngoti ni mwenyewe, wakati sio mwenyewe. Sasa mimi hiyo kitu sikuielewa. Aje tu atamkubali kubali mdogo mtu wakati sio yeye angepaswa kuolewa.
Babu, mjibu basi.
Naam. Kwa kweli hiyo iliyo kutokea mimi kuiona hiyo.
Mhm.
Wazi kabisa hiyo. Kwa kweli kama ni mitishamba ilipita hapo na sijui.
Mhm.
Ndivyo watu walivyosema.
Ndio
Eti
Aha.
mitishamba.
inawezekana kuwa ni miti shamba.
Ndio kweli.
Jua haiwezekani useme ni wako na sio wako.
Yaani ile sura au labda unajua kama ndugu wanafanana, labda unajua mtu amekuwa iko huko Amerika, ye wako Afrika,
Hapana Charmante. Unajua mtu akiwa kule Amerika anaongea na mkubwa na mdogo na wandugu wote, anawajua mpaka zede, na majina yao hayafanani wala hata havingiliani.
labda wamekuwa wazazi wamefika wanamwambia, au labda amesema mimi nataka nioe wa hiyo hiyo familia, si ni familia ingine.
Hapana. Labda kwa hivyo, ila kwa gisi tulikuwa tunajua sisi majirani wa Mbeya wa jirani, tulikuwa tunajua mkubwa ndo anaenda kuolewa.
Aha. Mm.
Sasa tukasema sasa huyo mdogo kavalishwa shungi, atakubaliwa?
Yaani baba anakuambia labda mitishamba imepitikana.